Mara baada ya kutolewa katika hatua ya nusu fainali, wekundu wa Msimbazi Simba wakitolewa na Young Africans, lakini kwa upande wa Coastal Union wakitolewa na Azam FC kwa mabao 5-2 kunako nusu fainali. Leo mbungi imepigwa ya kutafuta mshindi wa tatu mishale ya saa 9, na wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union na kumaliza katika nafasi ya tatu katika kombe la, tunaweza kusema kombe au michuano hii mifupi ambayo imeanzia hatua ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, kuhakikisha kwamba pazia la Ligi Kuu Soka Tanzania Bara linafunguliwa na kuwa wazi kuelekea tarehe 16 ambapo mambo yataenda kuwa hadharani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo Simba wameweza kuhitimisha hivyo kwa kushika nafasi ya tatu. Mengi yamezungumzwa leo, hasa aina ya performance ambayo imekuwepo, lakini kubwa zaidi ni nafasi ambazo zimetengenezwa na Simba kwa ukubwa zaidi, lakini mwisho wa siku bao ambalo limepatikana ni moja tu. Kama kocha Fadlu Davids aliweza kuzungumza na kuweka wazi, kuna sehemu ambayo bado anaona kuna shida kunako kikosi cha Simba. Alikuwa muwazi na kusema eneo la mwishoni ni tatizo, na hili tatizo ameendelea kulizungumza toka yuko pre-season, huku akiamini kwamba Freddy Michael Fungafunga ni mshambuliaji ambaye bado hamtoshelezi kunako kikosi cha Simba, lakini aliweka wazi kama mshambuliaji atakosekana katika dirisha hili kubwa la usajili, itabidi yapambane hivyo hivyo na hao ambao yuko nao, lakini kwa upande wake bado anahitaji mshambuliaji mpya, na Simba tayari wameingia sokoni kuona namna gani kama watafanikiwa kuweza kupata mshambuliaji mpya kabla ya dirisha kubwa la usajili halijafungwa. Tunajua tarehe 15 dirisha kubwa la usajili linaenda kufungwa. Hivyo ndivyo mambo yako Msimbazi, kwa sababu kulikuwa kuna komenti nyingi za mashabiki wengine wakiona mbona kama kikosi bado sana, tofauti na kile ambacho alikishuhudia na mwanga ambao aliuona katika mechi mbili za mwanzo ambazo walicheza. Tunazungumzia mechi ambao walicheza dhidi ya APR, lakini mechi ambao walicheza ya nusu fainali dhidi ya Yanga, kuna kitu kilikuwa kinaonekana kwa kiasi kikubwa kunako kikosi cha Simba. Tuambie namna ambavyo wewe umezitazama dakika 90 Simba dhidi ya Coastal Union kwa upande wako. Umeona ni dakika 90 za aina gani kikosi cha Simba kuelekea msimu unaokuja wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itaenda kuwa ni timu ya aina gani? Utatujuza pia, lakini kubwa zaidi, kama bado haujaweza kufanya kusubscribe, fanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe.